Januari 30 mwaka 2021. Hii ni International Update kutoka huko nchini DRC. Sasa waziri mkuu wa DRC Sylvestre Ilunga Ilunkamba amejiuzulu rasmi katika wadhifa huo wa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuwasilisha barua yake kwa rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi. Bwana Ilunga ambaye ni mshirika mkuu wa mtangulizi wa Rais Tshisekedi Joseph Kabange Kabila ameongoza baraza la mawaziri wa serikali ya muungano wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa takribani miezi 15 pekee. Hata hivyo, wabunge walipitisha barua ya kutokuwa na imani na serikali yakeJumatano ya wiki hii na kupewa masaa 24 tu Ilunga awe tayari amejiuzulu katika nafasi hiyo. Sasa kujiuzulu kwake kunatoa fursa kwa Rais Tshisekedi ambaye yeye atakuwa na nafasi ya kuwateua washirika wake kama mawaziri. Hadi sasa utendaji wa Bwana Tshisekedi umekuwa ukidhibitiwa na muungano alionao wa Bwana Kabila ambao uliafikiwa wakati alipoingia madarakani kwa miaka miwili iliyopita. Lakini ushindi wake katika uchaguzi wa mwezi Disemba mwaka 2018 ulisifiwa sana na wachambuzi mbalimbali wa masuala ya kidiplomasia pamoja na masuala ya kisiasa, wakisema kwamba ni uchaguzi wa kihistoria ambapo kulikuwa na makabidhiano ya kwanza ya utawala kwa njia ya amani ambayo hayakuwahi kushuhudiwa katika historia ya miongo 6 nchini humo. Sasa Bwana Tshisekedi bado hajamchagua waziri mkuu mwingine ambaye ataunda serikali yake. Nikusihi sana kwa update mbalimbali, endelea kukaa karibu na Global TV Online, tutaendelea kukupa taarifa kadiri tutakavyokuwa tukizipata hapa mezani kwetu. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram utapata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.